E bwana, hii hapa ni HAYMAR TV tena, na tunazidi kukumbushana kwamba hizi hapa ni zile dondoo ambazo zinaendelea ndani ya viwanja vya Msikate Tamaa ndani ya michuano ya Kumbilamoto Cup, ni ikiwa ni ligi ya Mheshimiwa Meya Omar Kumbilamoto, meya wa jiji la Dar es Salaam. Na hii hapa ni ikiwa ni ile ligi ambayo inaambatanisha viunga vyote vya Segerea. E bwana, tuko na mshikaji huyu hapa. E bwana, mwanangu ni aje?
Safi, kama kawaida.
Kama kawa. Mimi naitwa Haymar Official, natokea HAYMAR TV. Unaitwa kama nani?
Naitwa Suleiman Shabani maarufu kwa jina la Pina.
Anaitwa Pina. E bwana Pina, wewe unatokea kiunga gani upande ule? Au unatokea upande gani? Upande wa juu wa chini?
Upande wa chini.
Ni timu gani?
Inaitwa Kichangani FC, watoto wa Mchangani Bondeni.
Watoto wa Mchangani, watoto wa Bondeni, mto Msimbazi huku down. Leo mlikuwa mkiputa na nani hapa?
Leo tulikuwa tunacheza na Farwa FC.
Farwa FC. Na matokeo yamekuwaje?
Sisi tumepata ushindi wa 3-1.
Hebu tuanzie hapo kwenye 3-1. Mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wa mashindano, na tumaini na imani yangu kubwa ni wewe ulikuwepo na mpambano mzima umeuangalia jinsi gani mashindano yameendelea. Hebu tupe maelezo mafupi kutokana na uchezeshaji pamoja na uendeshaji wa ligi kuanzia ilipoanza mpaka sasa hivi, mazingira unayaonaje?
Cha kwanza tunataka tuongelee mchezo ama kuhusu Mchezo wa leo kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchezo kuanza salama, lakini pia umemalizika salama.
Tuongelee mchezo kwanza.
Nafikiri mchezo ulikuwa fair kwa timu zote mbili, mwenye uwezo ameonekana. Kwa maana kwamba sisi timu yetu imeongoza kwa kushinda goli 3-1. Kitu kizuri kwamba marefali kidogo leo walikuwa fair, japokuwa kwenye michuano kama hii hapa naamini wangeboresha zaidi kwenye masuala ya arrangement, maana refali anakuwa yuko peke yake, hana wasaidizi. Umeona, lakini yote ya yote mchezo umechezeka vizuri, matokeo yalikuwa fair. Sidhani, nafikiri hata wewe mwenyewe unaona kama ingekuwa labda kuna mizozo ungesikia makelele makelele, lakini kila mtu fair, alizati, watu wamepeana mikono, kila umeshakuwa amani.
Okay, tukiachana na mechi hii, mechi inayofuata mnakutana na nani?
Nakutana na Bajaji FC.
Mnakutana na Bajaji FC. Bajaji FC ndugu zangu ndo wale ambao jana walichukua pointi 3 ambao wenzao hawakufanyikiwa kufika kwenye michuano, na tumepata za chini chini ni kwamba walipata msiba wa mwenzao ambaye alifariki, sijui alifiwa, lakini hatujajua bado. Tutalichunguza hilo afu tutaliweka mezani, tutajua inakuwaje. E bwana, uendeshaji wa timu kwa sasa hivi, yani pale ambapo mashindano yanakuwa yameanzishwa, nyie kama timu mnakuwaga mna supportiana vipi, au kuna uongozi ambao upo nyie unawasimamia kwa namna moja ama nyingine?
Cha kwanza kwenye swala hilo napenda kwanza kusema kwamba sisi Kichangani kama Kichangani tumejiandaa, tuko vizuri. Timu yetu ina uongozi, ina viongozi ambao wanatupa support wa kule bondeni, wote wameungana, wajumbe pamoja na nani wataje, yani wajumbe wa mitaa wote wameungana kwa pamoja, na wamama, timu ina wamama, ina wadada wa timu. Nadhani umeona hata wewe mwenyewe wale kule wamevaa wamependeza. Kwa hiyo timu yetu iko vizuri nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Timu inatoka kambini sasa hivi, inatoka hapa uwanjani inaenda kambini kama kawaida, kule na naagana, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, tujiandae.
Eh bwana, timu ya Kichangani imejipanga, yani wamejizatiti kuchukua ushindi, yani ng'ombe wanaitaka. Sasa Bajaji ndugu zangu mjiandae na yani na mjipange sana, kwa sababu miamba wamesema uongozi upo na kazi wanayo, mwenyewe kasema. Sasa una lipi la kuambia mashabiki zenu, kwa sababu tumeona leo mwitikio kidogo ulikuwa uko low. Sasa sijajua ni kutokana na ligi ambazo zinaendelea kwa za NBC ama ni nini, hatujajua. Unawaambiaje mashabiki kwa mechi ambayo inafuata?
Jambo zuri kwamba sisi ni watu wa mpira, tunapenda mpira, kabumbu linacheza linaonekana. Kwa hiyo mashabiki wa mpira, wadau wa mpira wa hapa, nafikiri leo tulikuwa labda na ligi ya NBC, lakini nafikiri mechi ya kwanza kama ungekuwepo ungeona tulikuwepo wengi sana. Kwa hiyo nafikiri mechi inayokuja na Bajaji, na wenyewe nasikia Bajaji wana vibe, basi tutaoneshana hapa uwanjani. Yaani sisi ndo tunataka, sisi ndo I like so much. Au vipi?
Oya, tunashukuru sana. Eh bwana, hii hapa inaitwa HAYMAR TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yangu ya YouTube vizuri sana uwezavyo, ili kupata details zote na matukio ambayo yatakuwa yanaendelea hapa katika hili soka la Kumbilamoto Cup. Na hii hapa bado inaendelea ndugu zangu, bado moto unawaka. So tunashukuru sana kujoin na sisi. Usisahau kunifollow katika mitandao yangu yote ya kijamii. Najulikana kama Haymar Official. I'm sign out.